Na nataka niwape ujumbe muhimu wa leo. Hii ni dozi ya kutembelea kwenye matatizo. Leo nina ushauri wa muhimu sana, na ushauri wangu nimeugawanya katika maeneo makuu mawili, na ushauri huu utakusaidia jinsi ya kuenenda na utakupa mambo ya kuzingatia katika kipindi hiki ambacho tunakabili haya majanga katika dunia. Na ushauri wangu huu usiwe ni kwa majanga haya yaliyoko peke yake, lakini ushauri wangu huu utazingatia hata majanga yajayo, utakusaidia. Na haya nitakayokushauri sio mashauri pekee kwamba utakapopata mashauri mengine useme hapana. No, haya ni mashauri kwa leo tu, which means tukikutana wakati mwingine nitatoa mengine. Lakini haya nimeona kwa leo mawili ni mambo muhimu ya kuzingatia, hasa katika nyakati hizi tulizo nazo za watu kukabiliana na majanga katika hii dunia. Ushauri wa kwanza, katika kipindi tulicho nacho au katika kipindi chochote tunachokutana na majanga au mambo mabaya, epuka kukusanya taarifa za kuvunja moyo. Epuka kupewa au kukusanya taarifa za kuvunja moyo. Naposema neno epuka, maana yake unaweza ukajitoa, una uwezo wa kuzuia, una uwezo wa kujizuia, una uwezo wa kujiepua. Ndio maana nimetumia neno epuka. Kwa nini nasema ukatae taarifa mbaya? Mimi sizungumzii taarifa za uongo. Na hapa nataka nisisitize kwa nguvu sana na utulivu unaoona uko nao hapa. Hata wewe unanisikiliza kwa njia ya mtandao, naomba uwe na utulivu sana unisikilize. Sisemi muepuke taarifa za uongo. Mimi sizungumzii taarifa za uongo leo. Hilo ni somo kwa wakati mwingine maybe. Ila nataka muepuke taarifa mbaya. Kuna tofauti kati ya taarifa mbaya na taarifa za uongo. Ngoja nikuambie labda katika mtindo huu. Inawezekana kabisa taarifa ikawa ya ukweli, lakini Biblia inaita ni mbaya. Wanadamu kinachowatesa huwa ni taarifa. Na wanadamu wale wote ambao huwa wanapenda kutafuta taarifa wanaishi maisha mabaya sana. Wana vidonda vya tumbo, wana pressure, wana stroke, hawana amani, wengine hujinyonga. Mimi nataka nikufundishe misingi ya taarifa mbaya. Taarifa mbaya sio ile ya uongo tu, no. Ila leo nataka niende zaidi niseme hivi. Taarifa mbaya ni ile hata kama ina ukweli ndani yake, ila haikupi imani bali na kunyong'onyeza, inaitwa taarifa mbaya. Nasongea kwa msingi wangu mwenyewe wa maneno yangu, ninaongea kwa msingi wa maandiko. Kitabu kile cha Mithali haraka haraka 11 mstari wa 9, asiyemcha Mungu umpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Asiyemcha Mungu humponza jirani kwa kinywa chake. Kwa hiyo kuna madhara kwenye kinywa. Wenye haki wastawipo mji ufurahi, bali waovu angamiapo watu hupige kelele. Kama wenye haki wanapostawi mji unafurahi. Ulishia kujiuliza hao waliozungumza mstari wa 9 wenye maneno mabaya wakistawi inakuwaje? Kitabu hicho cha Mithali sura ya 25 mstari wa 25 na 26. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Tujiulize maneno kwamba nchi ya mbali inaweza kuleta taarifa njema ikafananishwa na maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Je, hiyo taarifa kutoka karibu au mbali ikiwa mbaya? Mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya ni kama chemichemi iliyochafuka, ni kisima kilichokanyagwa. Hapa anazungumzia mwenye haki anaweza kuleta taarifa kutoka mbali, inapoingia ndani ya moyo wa mtu ni kama maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Je, hiyo taarifa kama ni mbaya inakuwaje ndani ya moyo wa mtu? Majibu yake ni mstari unaofuata. Hiyo taarifa inakuwa kama maji machafu yaliyokanyagwa. Hebu tuangalie mfano ambao utakufungua macho. Hesabu 13 mstari wa 27 mpaka 33. Alafu Hesabu hiyo hiyo 14 mstari wa kwanza hadi 36. Lakini hatutasoma mstari yote, nisikilize nikupe habari hii na pengine unaifahamu. Mungu aliwahi kuongea na Musa, akamwambia Musa, katika makabila 12 ya Israeli, chagua mjumbe mmoja mmoja wa kuwakilisha kila kabila, mwende mkapeleleze nchi ninayowatuma kwenda, ambao maarufu tunaita kama nchi ya Kanaani. Nenda mkaipeleleze nchi au ardhi ile. Ardhi hii ndo ile niliyowaapia ya kwamba mtaenda katika ardhi inayomiminika asali na maziwa. Lakini kabla mjaenda, nendeni mkaipeleleze nchi, mwaletee watu habari za nchi ile.
Naomba usikize vizuri sana hapo kwa kitu nataka nikusaidie. Wale wapelelezi 12 wakaenda. Wapelelezi walipoenda wakaja na taarifa. Wameenda kupeleleza nchi, wamerudi kwa Musa. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Walileta na matunda ya kuonyesha. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo miji yao ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Na mnajua kizazi cha Anaki ni kizazi cha magiant. Tuliwaona Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Kwa nini anawatuliza? Tayari wameleta taarifa kwa watu jinsi watu wale walivyo, miili yao ilivyo, miji yao iliyo na maboma. Swali langu, ulikuwa ni uongo? Ulikuwa ni ukweli? Lakini tutaangalia ukweli unachukuliwaje na Musa na Mungu. Tuendelee. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye. Sasa kuna conversation za watu hapa. Kuna grupu za pande mbili, kuna waliojitenga 10 na wawili tutaona baadaye. Pakawepo na kundi la jingine la Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Ni uongo? Ni kweli, kwa sababu katika hali ya nje waliona ni magiant. So wanajaribu kudeliver taarifa kama walivyoileta. Maandiko yanasema mstari wa 32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Biblia inasema ni habari ya uongo. Biblia imesema ni habari ya uongo. Nauliza, Biblia imesema ni habari ya uongo? Ni habari ya ukweli, lakini kwa sababu inaleta hofu, Biblia inasema ni habari mbaya. Wakamletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza. Wakasema, nchi tulioipita kati yake kuipeleleza ni nchi nao wala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Ni kweli, lakini Biblia inasema ni habari mbaya. Kisha huko tulioona Wanefili, ili ni kundi jingine la majanti. Kuna Anaki na kuna Wanefili. Kisha huko tulioona Wanefili, wana wa Anaki, kizazi kile cha Anaki na Wanefili vyote, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kitu gani kinawaliza? Ni habari ya uongo? Hapana, walieleza ukweli. Kulikuwa na Waanaki, yes. Kulikuwa na Wanefili, yes. Walikuwa ni magiant, yes. Walikuwa wamewanda, ni warefu, yes. Walikuwa na miguvu, yes. Lakini kitendo cha kuleta habari ambayo inavunja moyo, Biblia inaita ni habari mbaya. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Unapoona watu wameanza kutamani kwenda kufungiwa tena Misri, wanatamani kwenda kwenye utumwa wa Misri, wao mikononi mwa Farao. Kitu gani kimewaletea hiyo? Ni hofu iliyotokana na habari si ya uongo, ila ni inaitwa habari mbaya. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka, lakini kule Misri wanapoenda pia ni mateka. Stori inavyoendelea, kumbuka tayari wameshakuwa magrupu mawili. Japo hapo hujamuona Joshua akitajwa, lakini utamuona baadaye. Grupu la kwanza ni la wapelelezi 10 na grupu la pili ni la wapelelezi wawili. Wale 10 wana nguvu kwa sababu ripoti yao ina nguvu ya ushawishi, sababu ni wengi. Lakini kuna wawili, sijalishi familia yako ina watu wangapi, lakini wewe, pengine na dada yako au kaka yako, ndio wawili au wewe peke yako, simama komboa familia yako, simama ongea mambo mazuri, usipeleke taarifa mbaya.
Oh yes. Oh yes.
Can somebody shout hallelujah?
Hallelujah.
Ukiendelea kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleza nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu. Ndivyo miaka 40, nanyi mtajua kufarikana kwangu. Nao Mungu anasema hivi, mmeenda kupeleza nchi siku 40, na kwa sababu mmeleta taarifa mbaya, basi mtakaa jangwani miaka 40. Waliosababisha Watu wakakaa jangwani miaka 40. Ni watu gani? Wapelelezi walienda kupeleleza nini? Kupeleleza nchi, wakaleta taarifa mbaya. Waliongea vitu vya ukweli, lakini kwa sababu vinaleta hofu, Mungu akasema siko nanyi. So wameenda kupeleleza siku 40, Mungu akazibadilisha siku 40, akasema mtakaa jangwani sasa miaka 40. Na utajiuliza kwa nini aliweka jangwani miaka 40? Aliweka jangwani miaka 40 ili hakikishe wamekufa wote walioleta taarifa mbaya. Tuendelee uone. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndiyo nitakalolitenda. Mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Ndio maana akaweka siku miaka 40. Ni watu gani hao ambao Mungu anatafuta? Wale wapelelezi 10 na watu waliokubali habari yao. Na angalia, kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi walirudi na kufanya mkutano wote kunungunika kwa walioyaleta, kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Kwa hiyo Biblia inasema kwa jinsi walivyoleta taarifa mbaya juu ya nchi, maandiko yanasema alikusudia anawaangamiza wapi? Jangwani. Na angalia mstari 30 Mungu alivyowaambia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Na sababu ya wao wasiingie ni kwa sababu wamepokea manunguniko. Mungu anatumia staili gani kuwazungusha jangwani miaka 40? So wakati wanakaa miaka 40, wao walikuwa wanafikiri wanatafuta njia ya kwenda, kumbe Mungu anaua taratibu. Na hao ngoja nikufanulia, watu wengine wao hawaelewi. Waliotoka Misri kwenda Kanaani wanakisiwa kuwa watu zaidi ya 600,000. Hawa 600,000 wakati wametoka Misri, wapelelezi 10 kati yao, wachana na wale wawili, Kalebu na Joshua, walileta habari mbaya. Habari mbaya ikapokelewa na watu wote kuliko njema. So wale waliotoka Misri walipopokea habari mbaya, Mungu akakusudia siwapeleke katika nchi ya asali na maziwa, na ili nisiwafikishe, nikiwaua sasa hivi, maana yake watakaoingia ni wangapi? Ni wawili, kwa sababu Musa naye hayumo, kwa sababu zake zingine sio hizi. So wakiingia wawili, Joshua na Kalebu, hakuna uzao wa Israeli. Nikiwaingiza wawili kwenye ile nchi, wote ni wanaume, sitapata uzao. So hawa siwapendi, wameshaniudhi, ngoja niwazungushe miaka 40 waendelee kuzaa. So ndani ya miaka 40 wakati wanazaa, wale wote waliopokea taarifa walikufa jangwani. Ule uzao wao waliouzaa jangwani pamoja na Joshua na Caleb, wao ndio waliingia katika ile nchi. So ile nchi wakati wanaingia kulikuwa na watu ambao ni watu ambao wana umri mkubwa sana. Wangapi? Wawili tu. Waliobaki wote ni kizazi kipya. Tufanye hivi, kama Joshua na Caleb, sijajua walikuwa na umri gani, lakini tukisie kwamba kwa sababu watu wa kale walikuwa na umri mrefu, tukisie kwamba Joshua na Caleb wakati wanapeleleza nchi, let's say walikuwa na miaka 40. Kwa kizazi kingine kilichokuja kilikuwa kinazidiwa miaka 40 na watu wawili, 40 kwenda juu, wenyewe wazidiwa 50 kulingana na walivyochelewa kuzaliwa. Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo unaposikiaga kwamba waliotoka Misri waliingia wawili, ndio tafsiri yake kwamba aliwaacha wazaane, lakini wale waliolia siku ile. Na mimi nawaambia leo siwalaani, endeleeni kutafuta habari mbaya za corona, endeleeni, zitawatafuna nyie na familia zenu. Nataka niwaulize Watanzania na watu wengine mnaosikiliza, mmeshajua corona inaambukizwaje? Mmeshajua jinsi ya kujikinga na corona? Mmeshaambiwa jinsi ya kuweka social distance, hata kama tulivyo na sisi tulivyoweka kanisani hapa. Mlishajua jinsi ya kunawa na maji tiririka ya sabuni? Mlishajua jinsi ya kutumia sanitizer? Mlishajua kwamba nikiwa nina maambukizi nina namba na ambayo nikijihisi au mtu nikamuhisi nina namba ya kupiga, ni sehemu gani naweza kwenda kuripoti? Tumeshajua ya kwamba ninaweza kumkingaje mtu. Tumeshajua yote. Hata kama niulize Tanzania, haya mengine mnatafuta nini? Kwa sababu ungeniambia tafuta information za ugonjwa za kunisaidia nijikinge, I can understand. Hayo unayotafuta, ngoja nikwambie kwa lugha nyepesi. Inawezekana ni kweli kabisa, but yanakusaidiaje kwenye spirit? Kumjua, kuleta taarifa ya kwamba nimemuona mtu mnene, nimemuona mtu ana miguvu, haimsaidii Mwisraeli kuingia Kanaani, inamvunja moyo na kufia jangwani. Ni mbaya zaidi kuona sisi Wakristo tunatafuta taarifa hizo tunawapa wengine, mnarushiana kwa WhatsApp, mnapeana, angalia hiyo, ona huo mzoga umeokotwa. Sawa, inawezekana ikawa kweli, sikatai kwa sababu sina ushahidi, lakini hebu tuchukulie kwamba it's true.
How does that help the faith of somebody? Ninyi ni Wakristo. Mambo ya dunia, watu wanaofanya mambo kidunia, msishiriki. Mbadilishe kwa habari ya nia zenu, mpate kuwa na utu wa Kristo ndani yake. Kama ningechukua simu zenu nao, una habari 90% za hofu juu ya corona, na una habari asilimia maybe 10, wakati mwingine 1% za matumaini. Na sisi tunashindwa kuelewa Kristo. Tumesimama kwenye eneo la matumaini, eneo la imani, eneo la mambo ya kuinua moyo. Huku kwingine na kusimama, waachieni wengine, sio huko, sasa tukae huko. Simama kama Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waambie watu msiogope. Kweli ni wakubwa, kweli wamewanda, lakini Bwana akitupendelea tutaitamalaki nchi hii. Wakristo wako wapi kutia watu moyo? Wako wapi watumishi kutia watu moyo? Nchi nzima inategemea mtia moyo mmoja tu, kiongozi wa siasa. Akinyamaza nchi ya didimia. I wonder what's happening. Kwa sababu lakini apostle, yanaongelewa ni kweli. Yes, ukiyaleta kwa mama yako asiye na imani yanamsaidia nini? Natoa ushauri, usiharibu familia yako, usiwaharibu marafiki zako, usijiharibu mwenyewe. Wewe unayatafiti unatafutia nini? Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, wao wanaangalia matunda, wameingia kwenye nchi wanaangalia asali, na nina uhakika pengine wao ndio walichuma matunda peke yao. Wengine wanaangalia Anaki, wengine wanaangalia Wanefili, wengine wanaangalia vifua vyao. Huu sio wakati wa kuangalia nani kafa, huu ni wakati wa kuangalia Yesu aliye na chanzo cha uzima. Najua naongea hivi, kuna mjinga mmoja hapa anajaribu no, why watu wasijue? Haya, baada ya kujua ulifanyaje? Unataka ukazike? Jiulize swali siku zote, huwa shida ya sisi. Nikiongea hivyo nasema jamaa anatokanaga sana Afrika. Shida yetu sisi hatupendi kureason. Tunashabikia. Tunasumbuliwa na roho ya ushabiki. Just reason, yes, nimepewa taarifa. How does it help me? Kwa sababu taarifa zote jinsi ya kujikinga na maeneo tunazo. Hizo ndo taarifa muhimu. Na okay, naweza kusema okay, tuache. Endelea kuzikusanya mama, endelea. Dada, kaka, shangazi, anko, kusanya. Na wape ndugu zako, endelea. Endelea kuwapa taarifa. Na kuhakikisha utaua ndugu zako wanne ambao watapata kifua cha kawaida tu kwa sababu ya maneno yako. Na kumbe hawana hata huo ugonjwa. Maandiko yanasema wote waliangamia jangwani kwa sababu ya habari mbaya. Kwa nini inaitwa mbaya? Haileti tumaini. Ningeanza kusearch humu ndani, mna taarifa mbaya kuliko njema. Wakati kitabu chako cha Biblia kimejaa habari njema. Actually Biblia inasema habari njema. Injili ni habari njema. Habari ndio utakiwa watu wafidi. Huu ndio muda ambao ni rahisi sana kuhubiri ulimwengu. But you are busy crying with them. Huu ndio muda rahisi sana kuambia ukuu wa Yesu. Na najua watu wanatamani ugonjwa ukemewe, uyeyuke mara moja. No. Mungu anaweza kuitumia pia kama weapon ili watu wamtafute. Sasa na sisi watu wako stranded, watu wako confused. Alafu tunaongezea na taarifa baada ya kuwafidi habari za Yesu, habari za uzima. Ulimwengu sasa hivi jinsi unavyoteseka, ulimwengu hauna uhakika wa kesho. Ulimwengu hauna uhakika ni kila naamka salama. Ulimwengu hauna rafiki hamwamini rafiki mwenzio, fulani hamwamini fulani. Huu ndio wakati ambao tungeita injili ya mema, lakini na sisi tunatafuta habari zile, tunawafidi watu. Kazi yetu ni sisi nini kama Kristo? Na wengine watumishi. Mtu mmoja tu ambaye amebaki ana uwezo. Najua wengine hatuna uwezo huo, si kwa sababu hatuwezi, ni kwa sababu platform yetu haitufanyi tuongee na watu wote. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ana platform ya kuongea na watu wote, ambaye ni rais wa nchi, amebaki yeye tu na anapigwa kisawa sawa. Na niliongea tangu ujumbe wangu wa mwanzo, nikamwambia atapigwa sana. Na kumsaidia ni sisi waombaji, kwa sababu mzee wetu anasimama kwenye kiti cha injili ambacho wana wa injili baada ya kumuinua tunamsupport tu kwa unafiki, kwa sababu kuna chombo cha habari mbele pale. I'm not sure watu wanasema I stand with him if they are praying. I'm not sure. Kasimama kwenye kiti chetu, sio cha kwake, kiti cha imani. Katoka kwenye kiti chake cha kawaida akaingia kwenye kiti cha imani. Baadaye tungeona sisi ni fursa tusimame vya ukweli ukweli. Na ninajuaje wewe huna imani? Najua una taarifa mbaya.
Unachokihubiri hapa na unachowaambia watu mtaani tofauti. Unachoongea na familia yako, mwingine ni mhubiri mkubwa, anahubiri yes yes, anaonyesha imani, anachokiongea na mke wake na majirani tofauti na anachokuwa anakihubiri. Kinaonyesha totally ana hofu mwenyewe pia. Mungu akamwambia Yoshua mwana wa Nun na Kalebu mwana wa Yefune, ninyi ndio mtakanyaga tu. Kuna watu hamtakanyaga mwaka unaokuja kwa sababu mmechagua kusikiliza habari za wanafili na mtasombwa. Nawaambia, endeleeni kusikiliza, endeleeni. Sijasema watu hawaugui, wanaugua. Sijasema watu hawafi, wanakufa. But why una associate kila kitu na corona? Ulikuwa upatagi homa wewe? Ulikuwa upatagi mafua wewe? Na kuuliza unaoniangalia, ulikuwa uko hoi? Why now ukikohoa unaanza? Njoo, niguse. Unasikiaje? Joto. Unafikiri ni nini? Mimi sio mtu loko kwamba niseme watu wawe ignorant. No, that's why unaona kila mtu namwambia hapa awe na tahadhari. Lakini ninachokikataa ni kuassociate kila condition na corona. Imani yenu iko wapi? Corona ni kitu kidogo kwa wahubiri wanaona rohoni. Yapo majanga mazito, mtaweza nyie kusimama? Mtaweza nyie kweli? Mtaweza kusimama kwa Yesu nyie? Ukileta upanga mbele yako mkane Kristo, si utamkana haraka wewe? Epuka taarifa mbaya. Acha kuziogoteza. Huwezi kuamka asubuhi hujamuomba Mungu, hujamshukuru Mungu, unakimbilia tu kwenye page ya mtu fulani kuangalia nani kapostiwa leo habari hizi. Why? Umesoma Biblia mistari mingapi kabla ya kuangalia hizo habari? Lakini unaanza na taarifa mbaya, afu baadaye unaanza kuhangaika kuifuta. Na ndio maana wengi mnakuja discourage hapa. Nikishaongea saa moja au nusu saa mnakuwa na imani. Mkitoka hapa imeondoka kwa sababu mmekuja umefeed taarifa mbaya, naanza kutoa. Baada ya hapa zinarudi tena, kwa sababu hakuna neno la tumaini ambalo umejizoesha kulisoma. Neno lako ni taa na mwangaza, lakini maneno mengine ni yanazima ile taa. Sasa ngoja nikwambie, maana hamtaki kusikia. Endelea kukusanya taarifa, hazitakuacha wewe jangwani, wala mama yako wala ndugu zako wanaokutegemea. Huu ndio muda wa familia ione umuhimu wako wewe kusali. Hii ndio muda wajivunia, huyu jamaa, huyu mtoto ndiye alituokoa kipindi hiki, hata kama walikuwa wanakupinga kuabudu, muda huu ndio muda wa kuwakalisha kusema inawezekana. Huu ndio muda wa kusema Yesu, kumbe kuokoka kwako ni sawa. Ndugu zako wasio na tumaini, wasiookoka, wanaompinga Mungu, na wewe mko katika mstari mmoja. Kwa hiyo hata baada ya janga utawaambia kitu, sababu watakuona ulivyokuwa unaogopa. Hawatakusikiliza tena. In fact wameshaanza kudharau mpaka sasa. Ushauri wa pili, omba upate hali ya joto na mwangaza wa jua. Hii hasa ni kwa hali tulionayo sasa hivi. Katika hali ya kawaida au katika sayansi ya kawaida, naweza kupata ubao kama upo na makapeni. Magonjwa mengi haya ya flu, unajua ugonjwa ni ugonjwa wa mafua, isipokuwa inaitwa mafua makali. Katika hali ya kawaida, magonjwa haya mlipuko, hasa milipuko ya mafua, inakuwa na nguvu zaidi ya kuenea na kusambaa kwenye baridi. Hii ni kisayansi. Baridi ina support sana virus. Na ndio maana niliwaambia katika mahubiri yangu, nadhani kama mwezi uliopita hivi, kama sio mwezi huu mwanzoni, wakati shirika la afya WHO limetoa ubashiri, na sio unabii ule, ni ubashiri. Wakati shirika la afya limetoa ubashiri na kusema nyakati za wiki mbili zinazokuja, kwa lugha nzuri ya Kiswahili zilizokuwa zinakuja, maana zishakuja, walitabiri nchi nyingi za Afrika kuwa na mfumuko wa kesi za wagonjwa wa corona, na hawakukisia, ila ni wajanja waliongea kwa sababu ya hali ya hewa iliyokuwa inategemewa Afrika. Na kwa wale mliosikiza ujumbe wangu wa kwanza, nisema wiki walizotupigia mbele, wiki mbili tatu nne, ndio nchi nyingi za Afrika, ukanda wa ikweta, ukanda wa tropic ya kaskazini na ya kusini, yani Cancer na Capricorn, ni ukanda ambao sasa una mvua, na mvua siku zote inaambatana na hali ya baridi, japo mara chache inaambatana na joto, lakini mara nyingi. Jiji letu la Dar es Salaam ni jiji la joto sana, mpaka kuna wakati mwingine inaendaga nyuzi joto 33 na 4, lakini kuna siku za karibuni kama experience, kuna baridi mpaka unajiuliza niko Arusha, japo huwa sio kipindi kirefu sana kwetu hapa, lakini kuna sehemu nyingi kipindi hiki ni kirefu zaidi. Kwa hiyo walijua tunaingia kwenye majira ya baridi kwa sababu ya mvua za masika zinazoonyesha, na zinaisha kwa nguvu kwa sababu zinaenda kumalizika mpaka mwezi Mei. So wanajua kabisa kwamba maambukizi mengi ya magonjwa haya ya mafua, na hasa huu uliokuja mpya COVID-19 ambao ni mafua makali, una sapoti kubwa ya hali ya hewa. Sasa pointi yangu ni kwamba omba upate hali ya joto Na mwangaza wa jua. Nitaifafanua, nisikilize hadi mwisho. Hebu tuangalie ushahidi kidogo wa kisayansi. Tunaelewa kabisa kuna vyakula ambavyo vinaleta wingi wa vitamini D mwilini. Lakini mojawapo ya chanzo cha vitamini D ni mwanga wa jua. Vitamini D hata na vyakula, kinachofanya tu na vitamini mojawapo ya mchango mkubwa ni unatokana na mwanga wa jua au jua. Na kitaalamu ni kwamba jua likipungua au likiwa lipo, kile chanzo kinachotokana na jua kutupa vitamini D kinakuwa hakipo. Na mnajua vitamini D ilivyo, inaongeza immune ya mwili. So immunity yako inakuwa na nguvu kwa sababu ya vitamini D. Na jua, nitakusomea hapa mtaalamu mmoja anavyosema, jua linachangia sana ile immunity ya mwili kuwa active. That's why panapokuwepo jua hakuna, watu wanaanza kuwa na mafua mafua. Kwa sababu kwenye pua za mwanadamu pakishuka temperature, uwezo wa pua lako kufight virus wa mafua unakuwa mdogo, ndio maana unaanza kupiga piga chafya hizo. So kwa sababu nao ugonjwa na wenyewe unafuata mtiririko huo, unaenea sana kipindi hiki. Nitakuonyesha kwenye ushahidi wa kisayansi baadaye kwamba ule mtu akipenga makamasi au akaweka mate kwenye surface fulani hapo, ikiwa ni katika hali ya joto kali, wale wadudu watakaa kwa muda mchache sana. Ila ukikutana hali ya baridi, baridi inasaidia wale virus kuendelea kuishi. So mtu akija akakamata hapo, ili watatu wanapata. Lakini wanasema laiti pangekuwa na joto, virus wangekatika katika, kwa sababu virus anakufa kwa kukatika katika. Yeye anageuka kuwa kama kiumbe akishaingia ndani yako kwenye seli. Before seli ni kama kitu fulani hivi. So anakatika katika akiwa kwenye joto. Hii ni scientifically proved. Hebu tuangalie hapa. Na kuna mwandishi mmoja anaitwa Jerry Brownstein, ameandika makala ya wataalam wa afya au madaktari wa Uingereza. Yeye ni mwandishi tu wa hiyo makala, na hasa akimkopi profesa mmoja anaitwa Profesa Gerald Ahen. Hebu tumwangalie mwandishi wa hii makala anaitwa Jerry Brownstein, akiandika habari za maprofesa wa Marekani ambao walifanya uchunguzi. Anasema hivi, sunlight boosts your immune system. It is already proven by sunlight helps the body to produce vitamin D, which is very important for good health. And now recent studies have revealed another powerful benefit of getting enough sun. So sio tu kupata mwanga wa jua, mwanga wa jua wa kutosha. Anaposema mnapoupata mwanga wa jua wa kutosha, anaendelea kusema researchers in the University of Georgetown in USA have found that sunlight energizes the T cells that play a central role in human immunity. Huu ni utafiti wa kisayansi. Ukitaka kuupinga taarifa yote ya kiutafiti unaipinga kwa utafiti. Katafiti kwanza ndio upinge hii. So it is proved kwamba immunity zetu zinakuwa so powerful, zinakuwa energized tunapopata enough sun. So kama miali ya jua ikipungua kama ilivyo sasa, which means virus wote wa mafua wanakuwa active. So tufanyeje? Tuombe. Tunaombaje? I will tell you. Na angalia ushahidi mwingine. Huu ni ushahidi mwingine wa Uingereza katika chapisho la Telegraph la London, na lenyewe mwaka 2015 mwezi Januari. Wao wanazungumzia mafua. Wanasema hivi, doctors have insisted we catch more cold and chilly in chilly weather because it tends crowd indoors, poorly ventilated in rooms. Now researchers suggest the cold weather it is a really to blame. Wanasema tunaweza kulaumu hali ya hewa kwa sababu ndiyo inayochangia hiyo hali ya nini? Ya mafua. Kivipi? Wanaendelea kufafanua. Mostly the immune system stopped the virus taking hold, but as the temperature drops, so does the body's ability to fight off the intruder. Kwamba temperature ikidrop, the intruder, yani mvamizi, kwamba tunashindwa kumfight mvamizi pale temperature inapofanyaje? Inapo drop. This is scientifically now. So that's why katika maeneo mengi ambayo sasa kuna baridi, wale virus wanakuwa more active. Mpenzi, leo nakupa ufunuo. Baada ya ibada hii tunaomba jua. Jua wanaua virus? No, wanapunguzia virus nguvu ya kuwa active. Mbili, wanapunguza muda wa kukaa nje. So jua linatakiwa, najua mlikuwa mnaomba, nitawaambia leo mnaomba kiroho na kisayansi. Now, hawa wataalamu wa Uingereza kwa chapisho la Telegraph wanahitimisha kwa kusema hivi, in general, the lower the temperature, it seems the lower the innate immune response to the viruses.
The lower the temperature, kunakuwa na response ndogo kwenye virus. This is scientifically proven. So sometimes hao watu wanakuja, in Africa after 2, 3 weeks, eti wanajifanya wanatabiri eti na wenyewe na Zoom. Kumbe wanajua Afrika tutakuwa kwenye mvua za masika, kutakuwa na baridi, kwa hivyo virusi vinakuwa na nguvu. Na ndio maana unaona wanakazana, tunaomba ripoti, tunaomba ripoti, kwa sababu wanategemea. Alafu wametupa ripoti, mfano sisi tu kufikia Aprili tutakuwa tumeugua 10,000. Nadhani na bibi zao wawemo. Wanatupa estimation, kwa hiyo wanawaambia jitahidi mfikie idadi. Nao utaniambia huu ni utafiti uliofanywa karibuni. Sasa huu ni wa karibuni, utafiti uliofanywa karibuni, nisikize kwa makini. Hawa ni wataalam wa ikulu ya Marekani walioamua, na nikumbuka tunaposema research usipende kupinga kisayansi. Ukipinga research unaipinga kwa research, hauipingi kwa maneno yako. Kafanya research tuletea kwako. Researchers wanapingana kwenye hoja za kuresearch, sio kwamba kichwani. So hawa wamefanya utafiti wao wa karibuni, ni wataalamu walioagizwa na ikulu ya Marekani na imefanyika mwaka huu. Wao wanasema hivi ya kwamba wamegundua mionzi ya jua, wanapatana na hao wote niliongea mwanzo, wamegundua mionzi ya jua kwa virus wa sasa. Kumbuka wale niliosema wa mwanzo walifanya utafiti wa virus wa zamani. Kumbuka kulikuwa na virus wa mapua wa fua uliolipuka mmoja wanaitwa SARS na MERS. Unakumbuka? Hao wengine ile ilikuwa inaitwa Hispania flu au Spain flu. So hawa ndio walifanyia utafiti wa zamani. Ila hawa wameresearch kwenye hii ya sasa hivi COVID-19. Wakasema hivi, wamegundua ya kwamba ikipigwa na jua au joto, nitumie neno joto, likafika 70 mpaka 75, lakini ni degrees Fahrenheit. Fahrenheit degrees ikifika 70 mpaka 75, huyo mdudu hana nguvu, ana paralyze. Na wanasema anaweza kuanza kukatika katika. Wakaendelea kusema hivi, inapofikia 80 ndo kabisa hicho kirusi kinakuwa hakina uhai. Kwa hiyo sio kwamba kinaweza kikawepo ndani yako, lakini kwa sababu ya hii hali kinaweza kukawepo kwenye surface, lakini kwa sababu ya hii hali hakina nguvu. Kwa mfano tunaposema mgonjwa wa HIV, mgonjwa wa HIV hazidiwi kwa sababu ana HIV. No. Anazidiwa pale ambapo kinga ya mwili itafanyaje? Itapungua. Kwa hiyo anaweza kuwa nao akawa active kama kawaida. Na ndio unatakiwa kumuona mtu anapovaa vizuri ukafikiri ni mzima. Hata hiki kirusi kiko hivi, kina hali zake, kina condition zake. Kwa endapo joto litakidisturb, watu watakuwepo, wanapiga haleluya, wanaenda huku, wanatembea tauni, lakini kwa sababu hali ya hewa haikiruhusu kichanganye, unaendelea kupiga maisha kama kawaida. Na baadaye kikosa nguvu, wanasema hata wasayansi, nimeona wasayansi wengine wanasema kadri mwili wetu ulivyo, baadaye vitakuja kukosa nguvu. Wanakisia, hawajapitisha. Vinaweza kukosa nguvu, mwili ukazoea na tukaishi kama kawaida. Mbona mafua mnaishi nayo? Kwa sababu nimeona mwanasayansi mmoja anasema hivi kwamba mwili una kawaida ya kupokea ugonjwa katika hali ya kutishika. Lakini mwili una kawaida ugonjwa ukishakuwa mle ndani, mwili kuanza kujitengenezea immune system ya kupambana nao, baadaye mwili unakuwa rafiki wa hiyo virus. Kuna ushahidi huo. Na ndio maana unaona mafua yote ambayo mnayazungumzia siku hizi, mwanzo wakati yanakujaga wapenzi, watu walikufa sana. Haya mafua ambayo unapata mwanzo wakati yanakuja watu walikufa sana. Baadaye mwili kajijengea hali ya ungangali. Leo hii unapenga mafua, vitambaa vinne vitatu, tunaendelea kuimba haleluya. Na unajua wengi tunapenda kutumia degrees ya Celsius au centigrade, eh? Hebu tu change kidogo. Temperature iliyo katika degrees Celsius ikiwa tunaitafuta tunachukua Fahrenheit, okay, minus 30. Kama kuipata geography ulikutana nayo kemia kwenye somo la heat au biology kwenye somo la temperature, body temperature. Kama ukupita pote hapo utatuambia ulipita wapi. Times 5 over. Now temperature iliyo katika centigrade au Celsius tunaipata kwa kuchukua, tuchukue 75. Na why tunachukua 75? I mean, why tunachukua 32? Tunafahamu kwenye freezing point ya Fahrenheit huwa ni 32. Boiling point ni ngapi? 212. Tunachukua ile ya chini kwa sababu vipimo vya degrees in centigrade of Celsius huwa viko katika tarakimu za chini. Kwa hiyo lazima utoe. So unachukua ile iliyo ya chini hii, usichukue hii. So ukitoa hapa times hiyo kwa haraka haraka hapo tunapata 40 na ngapi?
Tunapata
Endelea tu mzee, tunakusikia.
So temperature in degrees Celsius ni 43 mara ngapi? 0.5 ziko ngapi? Unaweza kuziweka hivi alafu unakaribisha kama si ziko nyingi. Na huyo ukiipiga temperature in degrees I mean centigrade or Celsius ni 23 point 8 or 9. Okay, ni point something. Okay, tufanye approximately 24. Now, kwa hiyo nyuzi 24 za Celsius, sisi tuliosoma zamani mwaka 70 tulikuwa tunatumia neno centigrade. Ninyi wa sasa hivi mnatumia neno Celsius. Sababu ni kwamba centigrade ilikuwa ni inatokana na ugunduzi wa Waitali, na wameikataa siku hizi kwa sababu moja. Centigrade maana yake, neno centigrade maana yake 100. Sasa wakajiuliza, inapokuwa 21 tunasema centigrade, inapokuwa 50 centigrade, wakati maana halisi ya centigrade maana yake ni 100. So wakaja na mtaalamu mmoja wa Sweden ambaye akaleta akasema itaitwa Celsius. So nikisema Celsius usinishangae, kuna watu wanafikiri amekosea. Na 24 degrees Celsius ina uwezo wa kumfanya virus akatike katike, kwa mujibu wa research ya karibuni, na ni virus kabisa COVID. Research ya karibuni ya Marekani. Unaweza kuniambia research haiko sawa, na mimi nitakukubalia ni kweli, lakini kafanya ya kwako kwanza. Sasa wapenzi, jua letu likirudi hapa lile la 33 pia kile imeisha hiyo. Mimi nimefanya research kidogo. Hii haitwi research ya science, inaitwa research ya kuulizia. Nina mtu namfahamu South Sudan. South Sudan wana joto sana. Nikamuuliza swali la kwanza, joto lenu sasa hivi likoje? Akasema kuna mvua mvua limeshuka, tuna joto kama sasa hivi 33 ndo limeshuka kwao. Nikamwambia hali ya maambukizi ikoje? Akasema aliripotiwa mtu mmoja, baadaye tukasikia ni wanne, hatujasikia tena. Joto lile halimruhusu jamaa, hata wanaougua pengine wapo wengi tu. Leo nataka niongee logic moja na unataka uone unanijibu. Unajua haya mambo yanatakiwa tu tuna reason wote. China waligundua mlipuko Desemba 2019, ndio maana ikaitwa COVID-19. Ndio akaanza kutangaza. Before hawajatangaza, nina uhakika walijaribu kufight. Kwa sababu nini? Wasingetangaza kitu ambacho hakijawa serious, which means waliona hii ni hatari, sasa ndio wakaamua kutangaza. But tujiulize, wakati imeibuka wana fight. Kwanza kuna swali kujiuliza, kitu kinapokuwa hujakigundua kinakuweko, na kitu kama kinakuweko kinaenea. Sasa tujiulize, kwa mfano kama let's say ilianza mwezi wa 5, alafu kuna miezi 4 hawajagundua, Wachina wangapi walisafiri Tanzania na nchi nyingine? Ni maswali ya kawaida tujiulize. Kelele zimeanza kusikika kwa karibia Christmas hapa, ndo hata mimi nimeanza kusikia. Hey, tunaona Wachina wanavaa mpaka tukashangaa, wanavaaje bwana? Lakini kumbuka hii ni Desemba, wameamua kuambia ulimwengu, jamani kuna mlipuko. Kuna mafua tusiyojua yanaelekaje. Tayari wataalamu wakaenda wakaipa jina haraka haraka COVID-19, na walipa jina haraka mpaka hiyo nayo naitafiti kwa nini jina lilitoka haraka. Tayari WHO ikatangaza jamani kuna mlipuko inaitwa COVID-19 haraka sana. Now tujiulize kama ilianza mwezi wa 4 au pengine mwaka nyuma, wangapi mlisafiri kwenda China? Walikuja wangapi kutengeneza madaraja hapa? Sasa mbona mlikuwa mwanguki barabarani? Kwa hiyo unagundua hivi hii virus imeanza kwenda viral kwa muda mrefu, lakini haikuwa serious wala watu kuanguka. Kitu gani kimeleta serious? Taarifa. Kwa hiyo nina uhakika bila taarifa watu wangeendelea kudunda. Any kind of sickness, any disease, ukiplasi na information ya hofu, it kills you faster. Mgonjwa wa HIV, watu wanafikiri ugonjwa wa HIV ni hatari sana, wala sio hatari. Kilicho hatari kwenye HIV ni information. Mgonjwa HIV atakaa miaka 5, 6, 7 akiugua ni kawaida, anameza Panadol anaondoka, ila siku anaambiwa na HIV, vidole, macho, miguu, kucha vinaambiana tunauawa na information, sio hali halisi.
Ingeua katika kiwango kidogo, kwa sababu watu wangekuwa wanajitreat kama kawaida. Lakini nao mtu akipata hiyo anakumbuka posti moja. Nachojaribu kuanalyze hapa, umekielewa? Kwamba kama China walipozidiwa ndo akasema, kabla hawajazidiwa walikuwa wamelock ile nchi. Ndege Ethiopia ilikuwa ingi, ATC ilikuwa ingi. Na mnakumbuka kama mnafuatilia vyombo vya habari, shida mfuatilii. Yule mtu wa kwanza aliripoti COVID alipingwa na serikali. Serikali ilimwambia acha uzushi, usilete uzushi, usilete vitu vya ajabu. Sasa huyu mtu ameongea, serikali imekataa. Interview ya tangu amekataa ilikuwa ni miezi mingapi? Na maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Walikuwa wajichanganya na dunia ya watu. Mbona hujasikia watu wanaanguka? No, sitaki kuweka point kwamba haiui. No, understand kwamba kuna nguvu kubwa ya information. Tunarudi kwenye somo langu lile la kwanza la hofu. Kuna nguvu kubwa inayoipa hii kitu nguvu, inaitwa taarifa mbaya. Sasa nitawafundisha kwamba pamoja na taarifa zote zilizoko tunaweza kutumia nini? Tuje jua la kawaida kibiblia. Je, Biblia ina support jua la kawaida linaponya? Kumbuka naposema jua la kawaida ni hii kwenye solar system hii hapa. Solar energy hii hapa. Sio tuachane na sayansi. Basi hata kama waamini au asiwaamini Marekani waliofanya huo utafiti. Haya, twende utafiti wa Biblia. Na angalia. Je, Biblia ina ushahidi jua la kawaida linasaidia kiafya? Twende kwenye Biblia. Katika kitabu cha Joshua sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 11 utamkuta kuna mtu anaitwa Joshua aliwaponya wa Gibeoni kwa njia ya jua. Joshua aliwahi kupiga miji akaiteka. Aliuteka mji wa Ai, unaitwa hivyo Ai. Akauteka mji wa Yeriko. Sasa alikuwepo mfalme Yerusalemu kipindi kile. Kumbuka Yerusalemu kipindi kile ilikuwa haijatekwa, ilikuwa bado iko mikononi mwa mataifa. Alikuwepo mfalme yuko Yerusalemu by that time. Akasikia habari Joshua alivyoteka miji ya Hai na alivyoteka mji wa Yeriko, na akajua Joshua sasa atakuja kuteka na mimi hapa. So kulikuwa na miji mikubwa ya Waamori, miji mikubwa mitano ambayo ilikuwa inamilikiwa na Waamori. Joshua ni mjanja. Kulikuwa na mji mmoja tajiri, mji wa Gibeoni. Joshua akaona nisitaki kupigana haraka na Wagibeoni. Joshua alichokifanya ni ile inaitwa divide and rule. Akagundua huyu jamaa ana mgogoro na hao wafalme wengine. Wagibeoni wana mgogoro kidogo na hao wafalme wengine wa Amori. Kwa hiyo Joshua hakuwapiga Wagibeoni, akajiunga nao. Akasema nyie ni rafiki zetu kabisa, sisi Waisraeli ni rafiki zenu kabisa, tunawapenda. Wakasaini mkataba wakawa marafiki. Wale yule mfalme wa Yerusalemu na wafalme wengine wa Amori watano jumla, waliposikia habari wakasema Joshua amesaini mkataba na adui yetu. Sasa hao jamaa watakuwa na nguvu, watatupiga. Sasa hasira zao zote wazipeleke kwa nani? Kwa Gibeoni. Maana walijua atapata nguvu ya kijeshi, Wayahudi Waisraeli watamsaidia, kwa tukampige mapema. Mfalme wa Gibeoni akaenda akamwambia Joshua, tazama wewe sasa hivi ni ndugu yangu, tumeungana pamoja. Wale watu ambao ni adui zangu wanakuja kunimaliza. Joshua akamwambia usijali. Biblia inasema usiku kucha Joshua na majeshi wakaenda kumsaidia mfalme wapi? Gibeoni. Not Gideon, msichanganye, Gibeon. Wakati wameenda kumsaidia, maandiko yanasema wakapigana sana hadi Mungu akaingilia kati. Kama ulikuwa hujawahi kuona sehemu ya kwanza Mungu ametupa mawe mazito, ilikuwa ni kipindi hiki. Achana yale mawe ya barafu yaliyotua kipindi kile kwenye Misri. Naongea baada ya wao kutoka Misri. Biblia inasema mawe mazito ya barafu yakashuka kawapiga adui zao. Lakini bado kulikuwa na adui wachache waliobaki. Maandiko yanasema Joshua ili kuisecure Gibeon akaliamuru jua. Kama kuna wanasayansi wa kwanza ambao ni wataalamu wa solar system ni Joshua. Sio hao niliokuwa nasoma. No, Joshua mwana wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu sio utaira, ni ujuzi zaidi ya ujuzi wa dunia.
Oh yes.
Nimeona vitu vingi ambavyo watu wanaviita teknolojia leo kwenye Biblia vimo, ni kwa sababu hujui kusoma. Leo ikienda kwenye mahoteli makubwa au kwenye majumba makubwa, Watu wanasahau ilianzia kwa Petro. Alitoka jela, milango ikafunguka yenyewe.
Oh yes.
Kuokoka ni mambo yote. Yesu moyoni, akili kichwani na pesa mfukoni. Somebody.
Hey!
Woo! So mtaalamu wa mambo ya anga wa kwanza ni Joshua. Joshua kagundua hili jua likisimama Gibeon litawaponya wa Gibeon, litawalinda wa Gibeon. Maandiko yanasema Joshua kaliamuru jua. Tunaelewa kabisa kisayansi kwamba jua halitembei, liko stationary. Lakini hiyo ni ya kwako. Kibiblia liliwahi kutembea. Maandiko yanasema kasoko prekidi ya badia. Maandiko yanasema Joshua kaliamuru jua, au tusome. Bwana akamwambia Joshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu yoyote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, na Israeli akaua uuaji ulio mkuu hapa hapo Gibeon. Akawafukuza wakimbilie hiyo njia ya kuelekea kwenda Beth-Haori, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Kumbuka anawakimbiza. Lakini hata Waswahili wanasema, kumbuka unapokimbia, unapokumbuka kumkimbiza mwizi usisahau kufunga mlango. Joshua anakumbuka inawakimbiza maadui, anawakimbiza, Biblia inasema kwenda Azeka, wakaenda huko mpaka Makeda. Lakini anakumbuka nisipowekea ulinzi hawa watu wa Gibeoni watazunguka, kwa sababu kumbuka ni watu mataifa matano. Ilikuwa ni Waamori ambao ni miji mitano. Kwa hiyo alijua wengine watazunguka, ili awapige kisawasawa, akaacha ulinzi, akaiamuru jua likae Gibeon. Naangalia, kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katikati kutelemkia Beth Haron, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu hata kufikia Azeka, hata wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa kwa upanga wa Israeli. Ndipo Joshua akasema na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua. Joshua anasema, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayalon. Hey, hey. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jilipiza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kwa muda wa siku nzima. Sisi tunahitaji siku ngapi? Jua lisimame juu yetu, jua lisimame maeneo yetu, jua lisimame, jua lisimame. Mwambie mwenzako riska bahanta kadia dos. Now this is not spiritual. Ni jua kabisa la physical. So Joshua aligundua, na you understand, kwa sababu wale watu aliwa weaken, wale watu aliwapa udhaifu kwa kuwanyima jua. Na unajua jua linaleta energy. That's why ndio maana unashangaa unapokuwa umeenda kulala usiku, hata kama umekaa tu hivi unashangaa unaanza kulazimishwa kulala. Why? There is no solar power. So Joshua akawanyang'anya ile nguvu ya jua, akaiweka Gibeon. Kazufia. Unajua nitakuonyesha leo. Biblia inaturuhusu kuomba majira yabadilike. Maana Mungu, Biblia inasema kitabu kile cha Matendo ya Mitume, yeye ndiye aliyeumba mataifa akawekea majira na nyakati. Majira sio ya watu wa hali ya hewa, majira sio watabiri wa hali ya hewa, majira ni ya Mungu mwenyewe. Anaweza kubadilisha majira ya baridi akutuletea majira ya joto. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Maana anasema naye Mungu zamani zile, katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, aliwekea watu majira na mipaka ya makazi yao, akawekea nyakati. Mungu ndiye anaweka nyakati. Tunaweza kumwomba kama Joshua. If we can stand together in the mighty name of Jesus, we can change the weather, we can change the season, we can change the time. Paros kadakiria. So Joshua akaona no.
Nitumie sayansi. It's not even spiritual. Tutafika kwenye spiritual. Hii sio spiritual. Ili kuprove kwamba kisayansi jua lina power ya kumenergize mtu. Zile sun rays zikimwingia mtu anakuwa energetic, anapata vibe. So wale watu ambao waliwanyima jua wakawa so weak. Maandiko yanasema akawapiga akawamaliza. Jua lina manufaa. Na hapa sijaongea kiroho, nikifika kiroho ndo utachanganyikiwa. Hapa naongea kisayansi tu. Hii ndio inaitwa sayansi ya Biblia. Kama hujui maana sayansi ya Biblia, sayansi ya Biblia maana yake ni scientific proof zinazopatikana kwenye nini? Ndio inaitwa sayansi ya Biblia. Nimewahi kusikia ubiri na ubiri Joshua aliomba jua ili aendelee kuona adui zake. No, sio hiyo. Hiyo ni sawa ukiwa unafundisha Sunday school. Na angalia Isaya 38. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Hili andiko linahusu wote walio katika hali ya kufa. Baada ya andiko hili hakuna atakayekufa kwa jina la Yesu. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka hayo na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Na nitakwambia kilichotaka kumuua Hezekia. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia. Hezekia alikuwa ni mgonjwa, anakaribia kufa, na walikuwa wamemkosea Mungu. Mungu akamwambia Isaya, nenda umwambie anakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake. Hezekia akaamua kumlingana Mungu, akamwambia no, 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 hata kama kuna shida yote Mungu tutengeneze. Kumbuka mambo niliyofanya kwako. Mungu akasikia sala ya Hezekia, akakusudia kumponya. Ikabidi amrudishe Isaya yule yule. Akamwambia Isaya, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako. Ndio maana msidharau maombi tunaomba. Mimi nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitazigeuza siku zako kiasi cha miaka 15, which means nitakuongezea miaka mingine, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hilo nililolisema. Mungu akampa ishara ili uwe na uhakika nitakufanya uwe mzima. Ishara ni hapa. Tazama, nitakurudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10, maana yake lilikuwa limetoka kwa Hezekia. Kwamba Mungu ili kumua Hezekia alichukua jua akalipeleka mbali madaraja mangapi? 10. So Mungu kumuua Hezekia alichokifanya, akaliondoa jua juu yake. So which means Hezekia angekufa kwa nini? Kwa flu. Immune system ingekuwa nini? Weakened. Why? Hakuna. Kwa hiyo angekufa kwa nini? Corona. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambao kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Likarudi, kwa maana nyingine likarudi kwa nani? Kwa Hezekia. Neno kurudi maana yake lilitadi. So kama lilikuwa limemkimbia likarudi. So kilichomponya Hezekia ni kitendo cha jua kufanyaje? Now kwa lugha nyepesi, na Nabii Isaya alichokifanya ili Hezekia apone, alifanyaje? Aliamuru jua lirudi kwa nani? I pray in the name of Jesus. Hali ya hewa ya Tanzania, hali ya hewa ya Afrika, hali ya hewa ya Dar es Salaam iwe ni hali tena ya jua. Tunahitaji jua tena. Ni jua la kawaida la kisayansi. Miili yetu iboost immune zake. Miili yetu iboost immune. Ugonjwa unaokuja kuja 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 utakuwa upo, lakini kama upo. Utakuwa upo lakini kama upo. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Thank you. Umeona manufaa ya jua kibiblia? I understand kuna bado wabishi, nitakuonyesha tena. Luka sura 23, tuone ushahidi mwingine kwamba jua likiwepo sehemu kuna uzima. Hapo ilikuwa yapata saa 6, Yesu yuko msalabani. Kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. 45, jua limepungua nuru yake. Kilichoita giza, jua limepungua nuru yake. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yesu akufa, walimpiga Yesu sana akashindwa kufa. Tandika hafi, choma misumari hakuna, wanamchungulia hafi. Mungu akasema huyu jamaa maandiko yatatimia, maana andiko ni sharti atakufa na kuzikwa. Ili afe, toa jua. Kwa ikabidi jua lifanyeje? Toa kwa muda. Ndio Yesu akafa. So Mungu mwenyewe anajua kuna kitu kina nguvu kwenye jua kwa Yesu. Unajua Yesu alipigwa sio kama mnavyoona kwenye video. At least movie ambayo inaelezea kidogo mateso ya Yesu na penyewe haifikii ni The Passion of Christ. At least yenyewe inaonyesha Yesu alivyopigwa lakini haifikii. Lakini Yesu alipigwa sana. Biblia inasema uso wake haukuwa mzuri hata umpende. Biblia inasema aligeuka kuwa damu na Mungu alimgeuza kuwa sikitiko. Alipigwa kifuani, mijeledi. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida alitakiwa Yesu afe akiwa anapigwa, lakini Mungu alikataa sifa akiwa anapigwa kwa sababu alikuwa hajatukomboa pale msalabani. Na pale msalabani akashindwa kufa. Uhai wa mtu umeunganishwa pia na jua. Toa jua. Hujawahi kujiuliza kwa nini maasi mengi ni usiku? Najua kwa akili yako nafikiri maasi mengi ni usiku kwa sababu watu hawaonekani. Not true, kwani hamna umeme? Ile ni kwa sababu ile nguvu inayokinzana na mabaya huwa ni jua. So Yesu akaondoa jua, ndio akasema Bwana Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Na alipomaliza kuiweka jua likafanyaje? So Biblia ina prove kwamba jua lina uzima. Gideon tumeona uzima, walipata uzima kwa jua. Hezekia, Mungu alipotaka kummaliza alitoa jua. Alipotaka kumrudishia uhai akarudisha jua. Yesu alipokuwa na jua alikuwa okay. Ili Mungu atimize maandiko afe na azikwe, akatoa jua. Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeona nguvu ya jua? Sasa Wayahudi walikuwa na desturi. Walikuwa na desturi ya kuliamini jua kama uponyaji. Nitumie neno Wayahudi. Ukisema Wayahudi maana yake ni party ya Waisraeli. Nitumie neno Waisraeli. Waisraeli walikuwa na kawaida ya kuamini jua kabisa, yaani imani ya kawaida, imani ya kisayansi ya kawaida. Walikuwa wanaamini jua linaongezea kitu fulani katika uzima, na walikuwa wanaamini na mgonjwa anaweza kupona. Naongelea Wayahudi. Sasa Wayahudi hawa, Yesu Kristo akawatabiria, akawaambia kuna mabaya yanakuja. Yesu akawaambia kuna mabaya yanakuja, na haya mabaya yanakuja. Na actually wasomaji wa Biblia wanajua miaka ipatayo 70 mbele baada ya Yesu kusema haya mambo aliyoyasema yalitokea zamani sana. Maana Yesu aliwaambia watavamiwa, kuna ufalme utavamia Yerusalemu. Baadaye kuna mfalme mmoja katili alikuja akawavamia. Yesu anasema kipindi huyu mfalme anakuja, kipindi mnataka kuteswa, kutakuwa na hali mbaya na afya za wengi zitakuwa katika tabu. Ili mambo haya yakitokea muwe salama, ninawapa prayer point. Yesu akawaambia ombeni sio wakati wa baridi. Now let me show you. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katikati ya patakatifu, asomaye na afahamu. Hii kitu lishatokea ambapo kuna mfalme mmoja alikuja akaweka sanamu pale kwenye hekalu. Ilishatokea. Yesu akawa na wajibu dalili mambo yatakayotokea kabla ya kuja, mambo yatakayotokea kabla hajaja kutunyakua, na pia akawa anafundisha mambo yatakayotokea baada ya kutunyakua. Lakini hii inayozungumzwa hapa ni ile itakayotokea kabla ya unyakuo. Yaani kabla Yesu hajaja, hii hapa. Anza tena. Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katikati ya patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Kama sasa hivi wanajua wengine hawatoki ndani, lakini sio hii. Najaribu kufananisha hali. Wale walio shambani asirudi nyuma kuchukua nguo zake, maana hali ni mbaya mjini. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Why? Kwa sababu immune zao za mwili. This is science now. Daktari yote atakwambia immune ya mwanamke akiwa mjamzito inashuka, na hata akijifungua hairudi haraka. Sasa kama unabishi na hii, ninaanza kuwa na wasiwasi na cheti chako. Yesu yuko concerned, anawaambia kuna watu ambao watakuwa na shida. Yesu akamwambia hivi, ole wao wenye mimba na wenye kunyonyesha, ombeni ili kukimbia kwenu. Kumbe tunaweza omba. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa mantiki nyingine, ombeni iwe ni wakati wa nini? Wa joto au jua. So we can pray, eh? We can pray, eh? Nani kaona? Nani kaona? Nani kaona? Nani kaona?
Nani kaona? Nani kaona? Nani kaona? Hey! Somebody shout. Yesu akasema hivi, sina namna ya kufanya hizo siku zisiwepo, kwa sababu imetabiriwa, lazima ije. Hata majanga tunayopata mengine yanakuja kwa sababu ya kutimiza unabii. Hakuna namna, wakati mwingine lazima yapite na yaende yaje mengine. Unachotakiwa kuomba ni kuomba yanapokuja uwe katika majira ambayo ni conducive. So we can pray. Joshua aliomba jua ye. Eh? Isaya akaomba jua kwa Ezekiel. Eh? Na Yesu anawaambia watu mambo yakija hayo msiombe, isiwe wakati wa baridi. Yesu mwenyewe anajua effect ya baridi. Hii ni sayansi wapenzi. Sasa akasema ombeni isiwe wakati wa nini? Utakuwa umenielewa? Sasa tunageuza kibao. Sisi hatutegemei jua hili. Sisi tunategemea vyanzo viwili vya jua. Jua hili linatusaidia, lakini tunaweza kuwa na jua lingine hata kama lipo. So tukiomba jua hili tuombee wale wenzetu wasio na jua lingine. Hey, hey! Tumekubaliana kisayansi na kibiblia, jua linaleta afya.
Oh yeah.
Baridi ni tabu, sio? Kwa lugha nyingine sio anawaambia ombeni kukimbia kwenu kipindi hicho kisio wakati wa cold, COVID. Sisi tuna vyanzo viwili vya jua. Tuna hii physical sun. Tuna hii solar system ambayo ni physical. Lakini tuna solar nyingine ni spiritual solar system.
Oh yes.
What if unazo mbili sasa? So mostly tutaomba leo hali ya hewa ichange, na nina imani kubwa leo if we pray. Unajua sisi hatuombi kama hatuna akili, tunaomba kiroho, tumekuwa tunajua tunaombea nini, tunafahamu hii kitu inaenea zaidi kwa hali hii. Kwa hiyo tuombe lishuke joto na jua la kutosha, si ndio? Vimafua mafua vipotee, kukohoa kohoa vipotee. Na watu wangapi hapa? Watu waseme hey, hey, hey. Sema haleluya. Huku nje tunajua, lakini kuna jua lingine. Isaya anabadilisha kibao. Isaya 60:19. Jua halitakuwa na nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru ya mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Kwa maana nyingine, jua letu ni Bwana Yesu. Hey, hey! Tukaimba zamani mwaka 72, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa kwa jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa kwa jua la neema. Oh. Ah. Yeah. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa kwa jua la neema. Wapi vigelegele? Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa kwa jua la neema. Nimeangaziwa, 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 angaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa kwa jua la neema. Wow. Hey! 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 Listen to me. Isaya anasema okay, kuna Isaya ana introduce jua jipya.
Maana Isaya anawajua Wayahudi wanavyotegemea jua. Anawaambia lakini tuna jua jingine, more superior, more powerful. Now twende kitabu kile cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaoicha jina langu, jua la haki linawazukia, litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje, sio ndani. Hamtakaa ndani. Haujaona hiyo, haujaona hiyo. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Wakikukuta nje wanakuambia kwa nini uko nje, waambie imeandikwa, nikiwa na jua la haki lenye kuponya nitatoka nje na kucheza cheza, nitatoka nje na kurukaruka, nitatoka nje nikiwa na amani. Watu wa Mungu, lukaluka, cheza. Wapi mikono yako wewe?
Imeangaziwa. Imeangaziwa. Jesus, come on. Somebody's
Keti. Kuna la kuogopa tena hapo? So in short, maandiko yanasema hivi, tunatakiwa kuwa na joto la kiroho ambao unaitwa na jua la kiroho. Kuna stage ya cancer scientifically, kuna stage ya cancer ambayo inaunguzwa na mionzi. What about hili jua letu hili la kiroho? Matendo ya Mitume 2. Kumbuka jua linaleta moto, sio? Hata ilipokuwa siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. So tuna moto wa kiroho, tuna jua letu la kiroho, alafu inaitwa ni jua la wenye haki. Na haki yetu, kumbuka, si ya kwetu, ni haki tumepewa na Bwana. So tangu Mungu amekuokoa amekuwekea jua la haki. Ukitaka uactivate hili jua, una activate kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiki ni kipindi ambacho usiwe baridi spiritually. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa uombe sana katika roho. Hiki ni kipindi ambacho moto wa rohoni unafaa kukulinda. Namalizia kwa kusema hivi. Yesu alipokuwa kabla hajaenda msalabani, katika dakika zake za mwisho mwisho, maandiko yanasema alienda mlimani kuomba. Yesu alipoenda mlimani kuomba, kuna kituko kilitokea huku nyuma. Wakati Yesu ameenda mlimani, akachukua wanafunzi wake watatu, Petro na wenzake. Maandiko yanasema wanafunzi waliobaki waliletewa mtu mwenye kifafa. Na huyu mtu mwenye kifafa, maandiko yanasema wakamuombea na kupona. Wakati Yesu yuko wapi? Yuko mlimani. Yesu kule mlimani naye akawa na tukio lake. Huku chini kuna tukio la wanafunzi wameshindwa kumwombea mtu mwenye kifafa. Huku mlimani Yesu ana tukio lake, akatokewa kwenye wingu na Musa na Elia. Musa na Elia walipomtokea. Kumbuka Musa ni mjumbe wa maji. Alipozaliwa aliyoko kwenye maji. Akafanya zoezi huku akijua mbele yake kutakuwa na huku mbele Mungu akijua kutakuwa na bahari ya Shamu. Musa akaipasua bahari ya Shamu. Musa kabla ya kupasua bahari, Musa alipopasua bahari ya Shamu mbeleni, tunaona akipiga mwamba ukatoa maji. So Musa ni mjumbe wa maji. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akatokewa na Musa na Elia. Musa kama mjumbe wa maji, lakini Elia kama mjumbe wa moto. Na mnafahamu habari za Elia za moto, sitaki kueleza, mnazijua. Na kumbuka huku chini watu wameshindwa kumtoa pepo wa kifafa. Yesu aliposhuka akakuta wameshindwa. Akamuuliza yule mzazi wa mtoto, shida ni nini? Akasema huyu amekuwa akisumbuliwa na huyu pepo, Akamwambia huyu pepo huwa anamtupa huyu mtu kwenye maji na kwenye moto. Anamtupa kwenye moto na kwenye maji. Kumbuka kule juu alikutana na mjumbe wa moto. So simply Yesu alikuwa anapokea anointing ya kupambana. Lakini tuachane na hiyo story, nisikuchanganye zaidi. Lakini nataka kueleza mojawapo ya anointing ambayo Yesu aliondoka nayo kule juu. Nguvu ni nguvu ya moto. Nguvu ya nini? So akalifuata lile pepo ambalo lina moto wa kigeni, akaleta moto wake halisi. So watu wana moto. Unajua moto unaosema? Wanapanda joto, hata ile mashine inalia ti ti ti. No problem. Kuna joto lingine tunalo. So ni joto against joto. So Yesu akalifuata lile pepo, anaambia una joto? Unamtupaka mtu kwenye moto, unaujua moto wa Elia nile kuja nao. Katika kila kitu kinachowatesa mnahitaji jua na moto wa Yesu Kristo. Can we pray? Now, kwa wale watu wasio na jua la kiroho, tunaombea moja. Mungu aibadilishe hali ya hewa. Na I want to pray. Na tutaomba na wewe. You will see. Tukishaomba, after a week, 2 weeks, hali ya hewa ita change. Raise up, let us pray. Bwana Yesu, neno lako linasema katika kitabu kile cha Mathayo, Yesu unasema ya kwamba katika mabaya yatakayopata nchi, Yesu unasema katika mabaya yatakayokuja katika nchi yenu, ombeni wakati huo pasiwe na baridi. Pengine tulichelewa kuomba, pengine tulichelewa kuomba, na sasa tumeshtuka. Tunaiondosha baridi kwa namna ya Yesu. Najua kwa maneno ya kisayansi haiwezekani kubadilisha condition, lakini wewe umesema tuombe na kwako yote yanawezekana. Naungana na wateule na wale wanaoniangalia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hali ya hewa kokote uliko, hali ya hewa maeneo uliko, hali ya hewa maeneo uliko, isiwe ya baridi, isiwe ya baridi. Watu watashangaa baada ya maombi haya, hata maeneo yenye baridi sana, watu wanahisi joto, watu wanahisi joto. Wewe virus, tunakuparalyze kwa joto, tunakuparalyze kwa joto, tunakunyima nguvu kwa joto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nchi ya Tanzania, hapa Dar es Salaam, ukanda wote wa pwani, ukanda wa nyanda za juu kusini, ukanda wa kaskazini, ukanda wa kanda ya ziwa, ukanda wa kati, nchi nzima tunatangaza baridi potea, yeyuka. Tunahitaji joto lenye kudiscourage kuenea kwa virus. In the name of Jesus. Bwana katende kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Somebody shout for Jesus.
Listen. Shinta bahazuvianos. Kijiografia, geographically jua sasa hivi waliko mbali. That's why linaruhusu hii hali kuendelea. Lakini Biblia inasema jua lilipoenda madaraja 10, Nabii Isaya akalirudisha. Napiga kelele jua, rejea! Sio kwa jina langu, sio kwa jina langu, sio kwa jina langu, sio kwa jina la dini yangu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea! Jua rejea! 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 Now, hilo tumeomba jua la kawaida. Aha, lakini sisi hatutegemei hilo.
Oh yes.
Isaya anasema kuanzia sasa jua hili halitakuwa uvuli wako wala halitakuwa uponyaji wako, bali Bwana ndiye jua lako.
Oh yes.
Na Malaki akaongeza kusema, wale wamchao Bwana, jua lake lenye kuponya litawatokea linaloponya. Katika mbawa zake tunapokea joto la kiroho katika Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema usiwe baridi wala vuguvugu, uwe lugha, energize yourself. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema maneno ya rohoni ili kujenga nafsi yake. The one who speaks in tongue does not speak to men, but edifies himself. It's the time to edify yourself, to edify your spirit, to edify your spiritual life. Right now, we are going to pray in another tongue. Are you ready, somebody?
We are ready.
Shindo ozuprienia maandados. Adofindi adala asko maantananos kidiados. Ishadaba, ishadaba, ishabadada, isakato, ratosopo, shadabaradosa,